Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo nikujuze kile ambacho tumekuandalia, lakini nikwambie tu ya kwamba unakwenda kusikia mengi na mazuri yakiwa yanatokea pale klabu ya Young Africans baada ya kuondoka Romain Folz. Mengi yanazungumzwa, lakini unajua wachezaji ambao wanafurahishwa. Sasa taarifa bwana, wako wachezaji ambao wamefurahia kweli kweli kusepa kwa Romain Folz ndani ya kikosi hicho cha Young Africans. Ungana nasi sasa kwa bako ili usiendelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote ile. Kwa vizuri
Nipo fit kalikiti,
uzima upo na hulalamiki.
alhamdulillah.
Okay, ni jambo la kumshukuru Mungu bana.
Kabisa.
Wako wachezaji wamefurahia bwana kuondoka kwa Romain Folz, sio mashabiki na wanachama tu, hata wachezaji unaambiwa pia wameenjoy. Sasa hapa tuzungumze kiufundi zaidi na kina nani hao, lakini ni kwa nini wao wamefurahia kuondoka kwa mwalimu.
Ipo wazi kwenye football kikawaida kuna baadhi ya wachezaji wanakuwa bora sana kwenye baadhi ya maeneo, lakini ubora wao unaweza usitoshe wao kuweza kupata nafasi.
Ndio.
Haimaanishi kwamba hana uwezo, lakini labda anaweza akawa haendani na mfumo wa mwalimu, kwa hiyo anaweza akamfanya mchezaji huyo kuweza kukosa nafasi.
Okay.
Ndio maana ipo mifano dhahir ambayo hata huko barani Ulaya mchezaji kama Fernando Torres alikuwa bora sana wakati upo Liverpool, lakini alivyoenda Chelsea mambo ambayo alimkuta pale kila mtu anajua.
Sawa. Yeah.
Mchezaji ambaye alikuwa anafunga magoli 19 20 kwa msimu, naenda klabu ya Chelsea anashinda magoli matatu tu na kuwa na kiwango kibovu, mwisho wa siku anashindwa kuonyesha makali yake na klabu ya Chelsea, kari yake inakuwa imeisha.
Yes.
Na kuna baadhi ya wachezaji kama Philippe Coutinho wakati upo Liverpool alikuwa bora sana, alivyoenda FC Barcelona tumeona nini ambacho kilitokea, na baadhi ya wachezaji wengine kama Alex Sanchez kutoka Arsenal kwenda Manchester United na kadhalika.
Ndio, ndio.
Tukija katika klabu ya Young Africans, wakati yupo Romain Folz alikuwa ana aina mpira wake ambao yeye anauhitaji, tofauti na kina Miloud Hamdi ambao walipita. Kipindi Miloud Hamdi yupo katika klabu ya Young Africans, mchezaji kama Aziz Andabwile alikuwa anamtumia kwenye eneo la beki wa kati.
Yes.
Hakuwahi kufikiria kumweka kwenye eneo la kiungo. Ingawaje wakati Young Africans wanamchukua, walikuwa wanamchukua kama kiungo kwa sababu tunakumbuka target ilikuwa ni Yusuf Kagoma.
Ndio.
Baada ya kushindikana kwa Yusuf Kagoma ndo wakahamia kwa Azizi Andabwile.
Yeah. Wakamia kwa Azizi Andambwile.
Yes, kwa hiyo unaweza ukaona hapo, lakini kocha alipokuja akanamtumia kwenye eneo la beki wa kati. Pengine labda hata yeye mwenyewe Azizi Andabwile alikuwa anatamani leo kesho Miloud Hamdi aondoke kwa sababu anamtumia eneo ambalo si la kwake.
Okay.
Kuondoka kwake pengine yeye alifurahi kwa muda ule, lakini kuja kwa Romain Folz furaha yake ikaongezeka maradufu, kwa sababu ni aina ya kocha ambaye amemrudisha kwenye sehemu ambayo yeye anacheza, lakini pia amemtengeneza confidence na kumfanya kuamini kwamba yeye ni mchezaji bora. Kwa hiyo situation kama hizo ndo zinafanya wachezaji wafurahie. Sasa kwa kinachoendelea kwa sasa hivi Young Africans, kuna baadhi ya wachezaji wapo wa sampuli mbili.
Yeah.
Ya kwanza kuna wale wachezaji ambao walikuwa hawachezi kabisa, lakini ya pili kuna wale wachezaji yani kuna wale wachezaji ambao walikuwa hawachezi kutokana na aina ya mfumo wa mwalimu, lakini kuna wale wachezaji ambao walikuwa wanacheza lakini hawafurahii jinsi ambavyo walikuwa wanatumika kwenye timu. Mchezaji kama Prince Dube pamoja na Pacome Peodoh Zouzoua ni wachezaji ambao walikuwa wanapata nafasi kwenye kosti ya Young Africans, lakini tulikuwa tunaona makali yao hayakuwa vile ambavyo sisi tumezoea, kwa sababu ulifika wakati pia ilikuwa Young Africans ambao hata Pacome asipokuwepo kana kwamba hivi kama kuna kitu fulani hivi hakionekani kumiss, kwa sababu kuna kitu ambacho kilikuwa kimepungua.
Yeah. Ndio. Okay.
Prince Dube pia umeona hakuanza vizuri. Hii ni kutokana na mifumo ya mwalimu jinsi ambavyo yeye alikuwa anawatumia wachezaji hawa. Lakini ukija kwa wale wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi kabisa, hapo unamgusa Balla Conte. Ni mchezaji ambaye amesajiliwa kwa pesa nyingi sana. Saga yake ya usajili tumeiona, hata wapinzani wao Simba,
Kabisa. Musa Balla Conte dola 600,000 Young Africans wametoa sana.
yes, kiasi kikubwa sana cha pesa, yes. Alafu mchezaji kama anaenda kukaa nje, anapangwa na mchezaji ambaye hakuna mtu ambaye alikuwa anampa nafasi. Yaani hata kama Young Africans wakisema msimu huu tunaachana Aziz Andabwile, hakuna mtu yote angeshtuka. Kwa hiyo kitu kama hichi mchezaji anashindwa afanye vipi? Na mbaya zaidi walimu, kuna baadhi ya walimu wanakaririka.
Yeah.
Kuna walimu wengine Akishasema mimi fulani nacheza naye, wewe hata useme vipi, yeye ataenda naye.
Kabisa.
Hiyo pia ilitokea hata kwa Arsenal wakati Gabriel Martinelli kuna muda kiwango chake kilidrop, lakini mwalimu akawa anaenda naye. Mtu unafungua kikosi ukimwona mchezaji tunaishia kusonya tu. Huyu mwalimu ana nini naye huyu mchezaji, mbona anampanga alafu sisi hatuone ubora wake? Kwa hiyo kwa wachezaji pia anaona, anasema kabisa mimi sio chaguo la mwalimu, hata kama nitaonyesha mazoezini, lakini bado ili mimi nicheze inabidi huyu akosekane.
Yeah.
Kwa hiyo mchezaji kama huyo anajikuta sasa anaombea sasa huyu mwalimu ni bora aondoke ili mimi niweze kuonyesha makali yangu. Kwa hiyo tumemgusa Musa Balla Conte, lakini wakati huo pia Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala naye ni miongoni mwa wachezaji ambao naamini wamefurahia kuondoka kwa kocha Romain Folz.
Yes. Yeah. Ili changamoto ya namba ianze upya.
Yes, changamoto ya namba ianze upya kwamba kama mwalimu mpya atakayekuja pale akiangalia profile ya Chadrack Isaka Boka wakati anacheza hapo Young Africans, lakini kwa Mohamed Hussein akisema ichukue ile status yake ambayo yupo Simba Sports Club, sasa hapo mwalimu ndo anaweza sasa akasema huyu na huyu twende kwenye uwanja wa mazoezi, yote atakayeonyesha basi atapata nafasi.
Ndio. Simba. Yeah. Okay.
Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefurahia kuondoka kwa kocha Romain Folz, na naamini kuanzia mechi hii dhidi ya Silver Strikers labda itakuwa mechi ambazo wao sasa wanarudi kwenye ubora wao na kuanza kuonyesha nini ambacho wapo nacho katika kikosi cha Young Africans.
Yeah. Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kuzungumza hapa na ndugu yetu wa damu kwelikweli, Katalambula Yusufu, mzee wa mambo vipi? Lakini Katalambula Yusufu, nataka pia tufahamu kwenye haya ambao wanayafurahia, unafikiri ama unadhani yana faida kwa timu?
Yes.
Maana unaweza kufurahi kama mchezaji kwa sababu ni wakati wako nawe kupata namba, lakini je, kwa timu yana faida gani?
Yes. Sahihi. Hakuna jibu la moja kwa moja, itategemea na akili ya wachezaji na kocha yeye atawezaje kuhandle hiyo situation, kwa sababu kuna interview nilisikiliza ya kocha Carlo Ancelotti wa wakati yupo Real Madrid, sasa hivi ni kocha wa Brazil.
Yeah.
Aliulizwa akasema kwamba timu ambayo ina Vinicius Junior, timu ambayo ina Kylian Lottin Mbappe, timu ambayo ina Rodrigo, timu ambayo ina Jude Bellingham, timu ambayo ina mastaa wengi ambao nimegusa wachezaji ambao zikitajwa tuzo za Ballon d'Or kila mtu anatamani kuonekana kwenye zile tuzo za Ballon d'Or, na wote wanaitegemea Real Madrid kwamba ndio sehemu ambao wataonyesha ubora wao ili waonekane kwenye hizo tuzo.
Yeah. Yeah.
Kama kocha yeye ataweza kuhandle vipi? Kwa sababu kila mchezaji ataka kuonyesha uwezo wake binafsi.
Uwezo wake, okay, yes, ni kweli.
Yes. Yeye Ancelotti akasema kwamba ni wakati wewe kutumia zaidi kuwajenga kiakili kuliko wewe kuanza kuwapambanisha kwenye namba. Kwa hiyo lazima akae chini ajue kwamba Real Madrid kwanza, alafu mimi baadaye. Ukija kwa klabu ya Young Africans, kama Mohamed Hussein Zimbwe, furaha yake itaendana na kile ambacho atakionyesha kwenye mazoezi, itakuwa ni faida kwa Young Africans. Kama Musa Balla Conte naye kile ambacho furaha yake itaendana na kile ambacho spidi yake mazoezini, lakini ubora aliokuwa nao wakati upo Sfaxien akaja akauonyesha kwenye viwanja vya mazoezi, itakuwa na faida kwa Young Africans kwa sababu yeye kiwango chake ataongeza, lakini pia kama timu ataifanya pia timu iweze kuwa vizuri.
Okay.
Lakini kama yeye mwenyewe mentality yake itakuwa ipo hivyo, atakuwa amefurahi tu kuondoka, naye hataongeza kile ambacho uko nacho, hapo sasa ndo unaweza ukaziona hasara kwenye timu. Lakini hapa ndo muhimu zaidi nini ambacho watakifanya.
Sawa, ni baadhi tu ya wachezaji, lakini je, ina faida gani hii kwa timu, mbali kwa wachezaji wenyewe kuona sasa ni wakati wao kuonyesha kile ambacho wanastahili kukionyesha? Umepata kumsikia Mwamba kweli kweli akizungumza vizuri hapa kwa maana ya Katalambula Yusufu anaelezea jinsi ambavyo hali hiyo ilivyo na kwa namna gani pia timu pamoja na wachezaji watakuwa wanufaika wa kwanza kwenye hili. Jina langu naitwa Cisco. Mengi hapa yamezungumza Katalambula Yusufu. Nyuma ya kamera yuko Steven mwana wa Mapunda. Wakati tunazungumza pia nguvu kubwa tulikuwa tunapewa na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania Inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ina muda mrefu miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Kwa nini uteseke ulale na mabeseni pamoja na masufuria wakati Bati Quality ipo tena, ipo kwa ajili yako. Tukutane tena bure na wakati mwingine. Waila lika maasalam.